Mwanangu unachukua vipimo fresh?
Safi sana.
Safi.
Bwana, hii si bro, hii sugu hii.
Mm.
Mara ya mwisho kabisa mnakuja kuchukua kipimo ilikuwa kwa mwaka gani hivi?
Mm.
Kalumba.
Ile kwenye show.
Tunaenda kuimba kamanda hivi.
Kwenye show ya kuma ya muziki yao hadi ile.
Tunaenda kupima na CBM.
Maslimu. CBM.
Na CBM tunakuja tunaenda kupima masuti nini, si unajua?
Kwa majumba siku ile.
Unajua ilikuwa music yao ni hatari sana.
Ilikuwa hatari. Ilikuwa majumba afu tunajua kupata tuzo tuzo. Makosa
Sasa tuzo unaibiwaje mwanangu?
Sasa tuzo sio michongo ile wala
Tuzo si unashinda.
sio umetupanga wala sio hiyo.
Tuzo ukishaidiwa ndio.
Tuaibike tupige show kwanza, show kali ndio mchezo tunachukua.
Lukman, mbona maji mengi? Jana ulikuwa unakunywa moto nini?
Tunachukua tuzo.
Wake naona hiyo maji chupa ya 7 sasa hivi toka tumekutana.
Lukman anataka tumpe mistari siku apige ala rumba bwana.
Mstari atembea nayo
Rumba baada ya kulipa critic.
Atupige nini?
Design nani zile za ya kamanda kama tulivyosema pia.
Baada ya kulipa critic ambaye hayupo.
Mtu wa design kitu kama kile.
Vipi critic atashow hapo eh?
Ndio.
Asema za kaja.
Mkomalia aje bwana achukue nufa
Za kaja tunakuta tena.
Mbele tutaongea nao.
Afisa insurance tutaelekeza.
Tuzo ambazo zinaahidiwa ni tuzo za heshima kama hizi ambazo mnaenda kupokea Ijumaa.
Tuzo za
Hizi za heshima ndio mnaenda kupokea. Lakini tuzo ya performance
37.
Mimi bwana kwenye kupokea tuzo bwana Jongo nataka baba Jongo anipe suti moja bwana.
kwa
Kwa hiyo badilike upige suti moja.
Mzee masuti kabatini.
Sasa suti zangu zitakutosha Ferooz.
Au tena designer wako ndo ananiziwaisha mimi. Nataka designer wako nitaziweza.
Ah, basi.
Itabidi tafute shavu kama la miezi 6 hivi au la mwaka hivi
Au kama ile ulipiga kwenye show.
Nilipige jumba.
Ile ulipiga kwenye show
ndio nije kukuta nyumba lako.
Eh?
ya US Ambassador.
Eh.
Kwa US pale embassy ulipiga ile show ambayo ilikuwa yuko tarehe 4
Ah, kwa Simba Calvin Klein eh?
ile.
Eh.
Ile hatari sana ilikuwa.
Bwana kutoka hapa US balozi mwenyewe anatuona.
Eh.
Lazima atatuona balozi.
Ferooz utarudi au utabaki wewe Nyamwezi?
Lazima turudi bwana, washabiki wanatuhitaji sana.
Ah, Unyamwezi nenda Unyamwezi usiamini, Unyamwezi tunarudi kuwakilisha bongo.
Balozi akisikia turudi tutapata kweli mwaliko.
Unaona pia.
BongoFleva inakosa wakali kwanza, tunajua vile kandamiza.
Kwamba Ferooz.
Eh.
Unasikia? Kwamba Ferooz aingie mitini.
Eh. Hamna, Ferooz anapenda kuperform bongo mpaka leo eh.
Umesikia? Unakumbuka ile nani ilikuwa ni Ambassador Story?
Mna hela zangu nyingi sana, mna hela zangu nyingi sana huko Itigi
Ferooz.
Unakumbuka ile Ambassador Story?
wapi huko kote huko.
Mambo.
Sawa.
Sawa.
Unakumbuka ile
Ijumaa shwari huko niambie.
Eh.
Kama kawaida.
Mm.
Ijumaa sikukuu ya BongoFleva ya duniani.
Uh-huh.
Bongo Flava. Oi. Ilikuwa sasa.
Eh. Custom made wanangu mnapima eh? Kama Backstreet Boys hivi eh?
Bwana.
Hatari.
Watu wakae sawa.
Au the Beatles the time eh?
Beatles Band.
Shit. Eh.
Walikuwa watano wale jamaa, si saba
Nani?
Mm.
Beatles Band.
The Beatles wakina Paul McCartney wale.
Beatlemania, Paul McCartney.
Kina John Lennon. John Lennon alikuwepo kule.
John Lennon ndo alikuwa kichwa chao.
John Lennon alikuwa hatari sana ile
Mm.
hata po.
Paul McCartney.
Mm.
Yeah, piga gita alikuwa naye piga. Wote walikuwa wanapiga, wanaimba na kupiga vyombo wale jamaa.
Wao ni wa zamani wale.
Na kuandika pia.
Hizo messages za nitakuja nitakuja. Waje basi waje kweli bwana.
Waambie wape maelekezo ya tiketi.
Hizo messages nitakuja nitakuja. Tiketi wapi sasa zinauliza?
Mwanangu unachukua vipimo fresh?
Safi sana.
Safi.
Bwana hii si bro, hii sugu hii.
Mm.
Mara ya mwisho kabisa mnakuja kuchukua kipimo ilikuwa kwa mwaka gani hivi?
Mm.
Kalumba.
Ile kwenye show.
Tunaenda kuimba kamanda hivi.
Kwenye show ya kuma ya muziki yao hadi ile.
Tunaenda kupima na CBM.
Maslimu. CBM.
Na CBM tunakuja tunaenda kupima masuti nini, si unajua?
Kwa majumba siku ile.
Unajua ilikuwa music yao ni hatari sana.
Ilikuwa hatari. Ilikuwa majumba afu tunajua kupata tuzo tuzo. Makosa
Alafu
Sasa tuzo unaibiwaje mwanangu?
Sasa tuzo sio michongo ile wala
Tuzo si unashinda.
sio umetupanga wala sio hiyo.
tuzo ukishaidiwa ndio.
Tuaibike tupige show kwanza, show kali ndio mchezo tunachukua.
Lukman, mbona maji mengi? Jana ulikuwa unakunywa moto nini?
Tunachukua tuzo.
Wake naona hiyo maji chupa ya 7 sasa hivi toka tumekutana.
Lukman anataka tumpe mistari siku apige ala rumba bwana.
Mstari atembea nayo
Rumba baada ya kulipa
Nani design
Atupige nini?
critic.
nani zile za ya kamanda kama tulivyosema pia.
Baada ya kulipa critic ambaye hayupo.
Mtu wa design kitu kama kile.
Vipi critic atashow hapo eh?
Ndio.
Asema za kaja.
Komalia aje bwana achukue tuzo yake.
Hela kali ya Dela.
Sasa insurance utaelekeza.
Tuzo ambazo zinaahidiwa ni tuzo za heshima kama hizi ambazo mnaenda kupokea Ijumaa. Hizi za heshima ndio mnaenda kupokea. Lakini tuzo ya performance
Mimi bwana kwenye kupokea tuzo bwana Jongo, nataka brother Jongo anipe suti moja bwana.
Kwa hiyo badilike upige suti.
Mzee masuti kabatini.
Sasa suti zangu zitakutosha Ferooz.
Au designer wako ndo ananiziwaisha mimi. Nataka designer wako. Itabidi tafute
Ah,
Kama ile ulipiga kwenye show.
shavu kama la miezi 6 hivi au la mwaka hivi ndio.
Ile ulipiga kwenye show
Upige jumba.
Ndio nyumba lako.
ya US Ambassador. Kwa US pale embassy ulipiga ile show ambayo yuko tarehe 4 ile.
Kwa Simba Calvin Klein eh.
Ile. Ah. Ile hatari sana ilikuwa.
Bwana kutoka hapa US balozi mwenyewe anatuona. Lazima atatuona balozi.
Ferooz utarudi au utabaki wewe Nyamwezi?
Lazima turudi bwana, washabiki wanahitaji. Balozi akisikia turudi tutapata kweli mwaliko.
Unyamwezi usiamini, Unyamwezi tunaweza kuwakilisha bongo.
Unaona sio?
Bongo Flava inakosa wakali kwanza, tunajua pia wakandamizi.
Kwamba Ferooz, unasikia? Kwamba Ferooz aingie mitini.
Hamna, Ferooz anapenda kuperform bongo mpaka leo eh.
Umesikia? Unakumbuka ile nani ilikuwa Ambassador?
Na hela zangu nyingi sana, na hela zangu nyingi sana
Ferooz
Unakumbuka ile Ambassador?
kuitigi wapi huko popote huko.
Ah, mambo.
Salama.
Sawa.
Unakumbuka ile
Ijumaa shwari huko niambie.
Eh.
Unakuwaje?
Kama kawaida.
Haina
Ijumaa sikukuu ya BongoFlava ya duniani.
Uh-huh.
Bongo Flava. Oi.
Eh. Custom made wanangu mnapima eh? Kama Backstreet Boys hivi eh?
Bwana.
Hatari.
Mambo yakae sawa.
Au the Beatles the time eh?
Beatles Band.
Shit.
Walikuwa watano wale jamaa, si saba
Nani?
Mm.
Beatles Band.
The Beatles wakina Paul McCartney wale.
Beatlemania Paul McCartney.
Kina John Lennon. John Lennon alikuwepo kule.
John Lennon ndo alikuwa kichwa chao.
Yeah, John Lennon alikuwa hatari sana ile kundi.
Mm.
hata Paul.
Paul McCartney.
Mm.
Yeah, piga gita alikuwa naye piga. Wote walikuwa wanapiga, wanaimba na kupiga vyombo wale jamaa.
Wao ni wa zamani wale.
Na kuandika pia.
Hizo message za nitakuja nitakuja. Ah, waje basi waje kweli bwana.
Waambie wape maelekezo ya tiketi.
Hizo message za nitakuja nitakuja. Tiketi wapi sasa zinauliza Ijumaa, shwari huko niambie.
Eh.
Unakuwaje?
Kama kawaida.
Haina
Mm.
Ijumaa sikukuu ya BongoFlava ya duniani.
Uh-huh.
Bongo Flava. Oi.
Eh. Custom made wanangu mnapima eh? Kama Backstreet Boys hivi eh?
Bwana.
Hatari.
Mambo yakae sawa.
Au the Beatles the time eh? Shit.
Beatles Band. Walikuwa watano wale jamaa, si saba
Nani?
Mm.
Beatles Band.
The Beatles wakina Paul McCartney wale.
Beatlemania Paul McCartney.
Kina John Lennon. John Lennon alikuwepo kule.
John Lennon ndo alikuwa kichwa chao.
Yeah, John Lennon alikuwa hatari sana ile kundi.
Mm.
Hata Paul.
Paul McCartney.
Mm.
Yeah, piga gita alikuwa naye piga. Wote walikuwa wanapiga, wanaimba na kupiga vyombo wale jamaa.
Wao ni wa zamani wale.
Na kuandika pia.
Hizo message za nitakuja nitakuja. Ah, waje basi waje kweli bwana.
Waambie wape maelekezo ya tiketi.
Hizo message za nitakuja nitakuja. Tiketi wapi sasa zinauliza